Mejja, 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 ni aje?
Aye, aye.
Uko fiti?
Ishakuwa.
Hii ni on pia. Manze leo ni ki Thursday fulani kipolite, ni aje?
Leo naye nimekumbuka maneno mingi bana.
Ma TBT ziko kwa kichwa.
Hadi kufikiri kitu ilianza asubuhi man.
Ma flashbacks.
Hii kitu naye imenisumbua.
Mbaya.
Juu sasa cha sana kuchapia vile life yangu ilikuwa.
Nipeleke nayo.
Nikiwa primary, nikiwa hapo class 7. Sasa unajua vile umeshaanza adole isha kuingia, unajua. Alafu bado uko ghetto. Ghetto sasa mtaa yangu ni ghetto.
Ume like life yako yote umeishi ghetto.
Life yangu yote kutoka nizaliwe, yani kutoka nilelewe nimeishi ghetto. Sasa unaona yani uko na something ugeto ghetto hivi.
Ghetto, eh.
Sasa sisi tumefika class 6 hapo hivyo, tango ya adole imekupiga nini nini. Mokoro aliona kijana vile anaendelea.
Ataharibika. Huyo asipochungwa.
Huyo asipoangaliwa vizuri, kijana yenyewe naye atapotea. Mokoro hadi mimi nikamwambianga mam, nataka kwenda boarding.
Boarding school.
Mimi nilimwambia ka jokes. Sikuwa na nadhani atachukua hiyo kiwa serious.
Yaani unataka kusema hadi wewe mwenyewe ulikuwa unaona utaharibika.
Mimi nilikuwa mbaya. Ile serious.
Unajua umesema hivyo, ngoja. Umesema hivyo nikakumbuka kuna story fulani nilisikia Terence alikuwa anasema alianza kusmoke cigarette akiwa na miaka 9.
Sasa mimi sasa nilianza zile za kuji Bas.
Za mapepa.
Nikiingia shule nachukua chalk, ile chalk ile ya duster.
Ai, ulifanya ndio nini?
Nako unafanya hivi yani hiyo
Ai. Alafu unasikia deep pain hapa hii. Ai, hiyo kitu nimeipiga pia wewe.
Sasa mimi hiyo kitu ilikuwa inanibamba yani,
Ilikuwa fun. But sasa shida ilikuwa ukismoke hivi sana, like una feel somehow hapa hivi kwa throat, hadi ukimeza mate nika ime dry hapa hivi.
Ilikuwa fun.
Plus kikohozi yako ilikuwa ya white.
Sasa mimi hiyo maneno imeniingia. Sasa mimi hadi class mzima najua mimi ndo nilikuwa nachukua duster.
Blackboard cleaner. Ema alikuwa shinda na duster.
Mimi hiyo siguze.
Ni yangu.
Hadi kwa loka juu kuna hadi kuna kakitu ka pen nilitwanga. Nika ni hiyo ni hiyo kazi.
Alafu hizo pen zetu za kitambo zilikuwaga unafungua iko na vifuniko mbili, ya chini na ya juu.
Na ya juu. Bas.
So ya chini ndo ilikuwa ile deadly sasa, hiyo ndo.
Sasa hiyo sasa. Mimi sasa ni mimi nimeanza hiyo maneno. Mimi nikaona acha nijaribu boarding school. Nikamwambia ma, hii class 6 juu nimemaliza, so class 7 niingie boarding. Mimi nikaingia, mimi mkoro akaanza sijui za nini, akati. Class 7 ikafika, nikaingia boarding school. Mse nili regret.
Mbona afadhali ungeishi tu day school.
Ile yenye nilipeleka kwa mse, nilipeleka kwa shule fulani huku Tharaka Nithi.
Au mpeleke huko hivyo side wewe, wewe, wewe.
Ile hiyo sasa hiyo the other side of the country. Meru. Sasa tulifikanga mtango aje. Tukakaribishwa, tukachukua ma uniform nini nini kila kitu.
Hadi kaadmitiwa.
Se nikanunuliwa hadi patapata zile slippers zile za Then huko ndio mvua imeanza.
Za grade sijui nini.
Na pale class iko na pale dorm ziko pale mimi sasa hiyo day ya admission nilitokanga juu. Juu dorm iko juu, sasa classes ziko chini.
Chini. So unateremka hivi chini.
Msee, ili siku ya kwanza hivi tu nikadunda chini.
Na
Patapata zimejaa matope hadi nikatoanga man.
Ukatembea hivyo.
Ikabidi tu nianze tu kuadapt. Tulikuwa na kuzo yangu, kuzo yangu yeye alikuwa na Crocs. Yeye alikuwa fiti. Sasa mimi man nimeingia class hivi tu hivi. Kicheko.
Yaani ni day one tu like ushafogodha.
Kicheko. Day one ushachekelewa. Mimi nikaona, ai, hapa.
Ilikuwa mbaya.
Na hiyo siku nalala shule. Mimi nilikuwa nasema acha nijaribu leo nione vile kutaenda. Aha. Si, imefika masaa ya sapa. Niko njaa. Hiyo siku nakula githeri. Si,
Nenda siku mbaya aje.
Yaani niliendanga siku yenye hadi mimi mwenyewe nilikuwa naona tu ezi, mimi nayo uongo. Ikafika hiyo masaa ya sapa, masaa ya sapa tukadish. Msee mimi sikuwa nimeshiba. Nikaambia, nikaanza kuomba omba. Yaani mimi nilikuwa najua na ugeto, yani ile tu ile excess.
Unaomba kiroho.
Sasa naomba hadi chakula siku ya kwanza. Watu wanashangaa huyu nani ameletwa hii shule. Msee, si tukaendelea tukapush, kapush. Sunday hiyo sasa Sunday ya kwanza. Msee nilipigwa na homesick. He, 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 he.
Na miss tu mtaani washangaa, hii ni mimi nilijita mkutano nikafanya hii conclusion.
Wa. Msee, huko chakula man, chakula tu ndo ilikuwa tafash.
But hizo zingine uko sawa.
Masomo iko best, ni kila kitu iko kiroma man.
Kiroma ndo
Juu msee tulikuwa tunakula asubuhi, hapa tumepewa uji kikombe moja.
Kale kasike kadogo.
Bas. Ako kikombe. Saa 5 ni saa tulikuwa kunywa saa 5.
Uji ingine kikombe moja. Masaa ya lunch githeri. Saa 10 chai. Chai hadi iko fiti, yani tu ni chai tu.
Wait, mnapewa chai plain pekee?
Chai plain.
Ah, mko mnapatiwa mablocks.
Alafu sasa unapewa na unajua msee niliendanga hiyo shule nikasa wingi na mkate. Mkate sikaikula tena. Hiyo nayo. Sasa tumesukuma hivyo sasa hiyo Sunday ikafika. Tumepelekwa hiyo shule ilikuwa na field, tukapelekwa field the other side. So hiyo field tulikuwa tunaona Mount Kenya view yake. Sasa mimi tumekaa hapo na kuzo yangu. Msee, tukakumbuka zile maisha tulikuwa tunakula area man. Na kitu tunafanya sasa.
Alafu unakumbuka wale ni mimi nilijileta hadi huku.
Na mimi nilisema nikuje huku.
Hii ni ng'ombe.
Hiyo siku nililia. Nikatoanga machozi man. Ni vile sikuwa toka wasi waone, lakini hiyo siku nililia. Mimi naye tukasukumana, sasa nikaanza kuadapt, nikaanza kuadapt, nikaanza kuadapt. Kidogo kidogo hivi nikafanywa deputy school president. Juu mimi vako zingine nayo sijui zinakujanga tu zinajileta.
Yaani ziko tu kismat.
Za kismat. Sasa mimi nimefanywa deputy president. Maisha imeanza kuwa nakula chakula ya walimu. Kidogo kidogo nafichia kuzo yangu. Unajua sasa ni kuzo mo.
Hadi ulikuwa kuzo yako kwa hiyo shule?
Sasa ndio tuliingia na yeye sasa. Msee, naendea kwa head namwambia chakula hii chakula tuwezi kula. Mimi najua sasa huko msee kuna wasee wa ushago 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 hivi. Sasa hawajui vako za kung'oa. Najua nikawa washazoea hiyo chakula.
Yaani umeingiza tu maji tu. Kenye wanaambiwa tu wanafuata tu.
Si ndio, Wanafuata. Mimi na sikuwa iaminia kufuata rules mimi. Sijaiaminia hadi high school. Nilikuja sikuwa ifuata rules. Mimi msee sasa Oh, chakula na msee chakula ulikuwa unawekewa mchele inachukuliwa inafanyiwa yani ukiona.
Hutaki kufinyiliwa. Yaani deadly.
Nakumbuka hiyo incident man, kuna siku nilikanga njaa, ni lunch time. Imefika hivi niko njaa, niko kidale. Msee ilibidi tuende tu raid hiyo kitchen. Tulienda tukabomoa hiyo mlango. Tulipita, najua sasa mimi ni deputy president. Tumeshikana hapo na wasee fulani wa class 7. Tuwe sasa tulikuwa class 7. Sasa kuna class 7 na class 8. Sasa tulikuwa tunakula na shift. Class 8 washakula, sasa ni sisi. Sisi hiyo siku tulikuwa na exam. Au wengine wako class. MC ilibidi tu raid hiyo kitchen man.
Like
tulibomoa kupita nayo hiyo mlango.
Kwani makuka agwa?
Walikuwa wameenda kutulia. Unajua sasa walikuwa wanatulia, alafu wanakuja wanaserve. Sasa sisi tumewekewa chakula, tukaona chakula imebaki. Sasa tumeomba wakakataa. So tuliomba tu vizuri.
Mkaamua kuchukua.
Cheki, tusaidie, tuna chakula man, juu tuko mbaya. Wakakataa kabisa. Sinayo ni hivyo. Hivyo hivyo.
Venye iko.
Mlango pasuanisha huko. Tulichukuanga githeri na ndoo.
Serereka nayo.
Hadi daru. Tunajua sasa hapo tulikuwa tulika tu. Sasa uzuri unity ilikuwa. So hakuna mtu angesema. Juu tulichukua hiyo tulichukuanga hiyo githeri na ndoo, tukawekanga nyuma ya class. Tukaweka hapo sasa.
Mwenye anakoisa anaenda hapo nyuma.
Anaenda anachota, anaenda anamedi, anakula kula.
Twende nayo.
Ki Squid Game hapo msee. Lakini msee kuna siku ilitutaabisha.
Unadai kusema hawa au makuka hakuenda kuwaseti kwa mamode ya marada ilikuwa.
Msee tuliwaambia. Nakwambia tuliwachapile watu weke chakula juu wenye wamebaki hawajakula ni wengi na chakula ni mingi.
Na mtashiba.
Na
Hii kiruma mnapeleka wapi?
Hiyo ndio ilikuwa inaniuma na shangaa. Hao wanajua wanakula. Hao wanakula, yes. Sisi tuko njaa. Ile serious. Man, nilifunganga hivi shule first term. Nimekonda hadi mokoro analia. Macho iko ndani. Guy.
Na ukienda ulikuwa tena kabuda.
Nilikuwa kabuda. Hiyo sasa nilikuwa private school.
Yeah, na ukienda mtaani bado unadishi.
Chakula hadi sometimes lilikuwa na mwaga sometimes.
Ya mtaani. Na Ya huku mbadi mnafika point mnaenda kuiba.
Nikirudi home. Sasa Nakumbuka hiyo part nilikwambia, nilikuwa nafikiria vile tulikuwa tunafanya home. Hiyo Sunday. Msee nilikuwa chakula nilimwaganga hivi. Sasa hii ni vile niko njaa. Nimetoka kunywa chai. Na ni sako.
Chai plain.
Lakini tulisema tu ni sawa juu sasa tukasukumana hivyo, hanga nayo ka strike tena. Sasa unaona vile mahindi inatolewangwa zinaenda inaanikwa inaletwa. Sasa sisi tulikuwa tunagojea ioshwe, tunaenda tunaiba mahindi. Ikuwa tu hapo kwa maji inaoshwa, tunaiba na vikombe.
Sasa mnaiba ya?
Mtu tulia, tukule kwa Sasa hiyo ilikuwa kama njugu sasa.
Acha ni story yako.
Hiyo primary. Hiyo ilikuwa kama njugu.
Mnakula mahindi imesokiwa kwa maji kaa njugu yenye njaa ilikuwa mbaya.
Hai, mzee. Tulikuwa na beshte yangu fulani anaitangwa Alvo. Alikuwa na Close Up. Mimi nilikuwa na Dettol. Ah, ti Dettol. Colgate.
Colgate,
Yeye alikuwa na Close Up ile ya red. Sasa hiyo ilikuwa inaingia na fiti.
Yaani hadi mlikuwa na ile kitu ya tools.
Yaani wewe mtu akulanga njugu kona hadi kagomba hapo. Sasa wewe masaa umejiseti na ka kikombe kako bas.
Kasike kako kamejaza hivi.
Wewe uko class, kazi tu ni hapa hapa.
Ii, lakini hiyo concoction, hiyo kombi hapana.
Mzee, ni njaa. Njaa ndio ilifanyanga mantu hadi hiyo ndio sijui hiyo idea ilitokanga wapi. Hiyo ndio idea tu.
Hadi unaona msemo alikujaga na hiyo idea akawambia ati ukikula hii kitu na uchase na Colgate, huyo ni msee afiche hiyo akili.
Huyo anaweza ua.
Eh, huyo ni mbaya.
Huyo anaweza maliza.
Afiche hiyo akili.
Bombo.
Like unakula aje?
Huyo anaweza mzee.
Anyway, okay, fine.
Lakini tu ni sawa juu ili hadi madem alikuwa nakula.
Ninja survival. Ah, inaitwa survival, like you can eat, you can eat anything.
Hai mzee. Survival tactics, yani mlikuwa mshafunzwa yani. Yeah. Hadi hii uji kibaki ile ya chini, mongaro, tulikuwa tunaita mongaro. Eh, mzee. Hiyo nayo ndio ilikuwanga vita.
Vijiko tu unasikia kichi, kichi.
Mimi nilikuwa nimetengeneza yangu mbao, nilikuwa unajua sasa ulikuwa unachota hivi ni juu ni moto inakuchoma. Sasa mimi nilikuwa nimetengeneza kambao. Nikichota hivi, unajua sasa hao wengine walikuwa wanasukumana. Mimi nachota hivi na naekea kwa kikombe. So mimi nilikuwa
Yaani ulikuwa umekitengeneza nikaa kamwiko hivi.
Bas. Unaona mwiko sasa vinakaa, nilikuwa na kama hiyo sasa.
Sasa twende nayo.
Sasa niko na hii ingine, alafu sasa hii ya chuma, alafu sasa ingine ya tangu hii mwiko sasa.
Yeah.
Sasa ni kuipakuka kwa kikombe, kupakua kwa kikombe. Hiyo maneno mengine nayo sijaiweza kufikiria ilikuwa nafanya nini juu nakumbukanga, lakini hiyo kitu inanipeanga memory.
Yeah, hadi mimi niko nayo like yangu ya high school ilikuwa kwanza mi nilikuwa high school, so yetu ikuwa ati yetu hatukuwa na njaa, but yetu ilikuwa so kuna hii day fulani shule yetu ilikuwa, mi nilisomea day school, so shule yetu tulikuanga diet zetu zilikuwaga mbili, so ulikuwa unakula Monday lunchtime githeri. Acha tuachane na hizo. Kulikuwa asubuhi utakunywa chai ujibebe mandazi ama KDF ama hizo nini, but lunch time hizo sasa ndo the main meal sasa.
Hiyo ndio main meal.
So Monday tulikuwa tunadishi githeri, Tuesday tunadishi ugali, Wednesday githeri, Thursday ugali, so Friday githeri. But sasa hizi siku mbili tulikuwa tunaziita T squared.
Za
Tuesday na Thursday, siku ya kukula ugali. Bro, unajua kukula ugali, like sijui ko ushai feel utamu ya ugali imepikwa ya mbogi.
Hey. Hiyo kitu inakuanga tamu.
Nacheki ni tamu kushinda ile ugali inapikanga mtaani.
Ya area, yes, ndio.
So yetu ilikuwaga hivi, T squared kila siku ukiangalia kwa register za the whole class, like the four, form 1, form 2, the whole, like 70% wako present.
Hiyo siku ya T squared.
T squared Tuesday na Thursday wako present hiyo siku, but the other days unasikia, oh, sick off ni nini, ati sick off, unasikia, oh, sijui msee ameenda anataka leave out aende nini, but siku ya
Nyi mlikuwa na priorities msee.
But sasa sisi sasa hiyo siku ya Thursday, I remember ilikuwa Thursday, so sisi kama kawaida tulikuwa tunajua tulikuwa na hii rada fulani, top layer. Unajua chakula yenye napikwa na hiyo kisufuria kikubwa kilikuwaga na
Kai, sijakwambia.
tulia, ilikuwaga na top layer, like ukikula, tulikuwa kula ugali.
Kaka. Hiyo ya juu sasa.
Eh, tulikuwa kula ugali, beans na
Msee, mlikuwa mnakula mbosho na ugali.
Na skuma. Yetu ilikuwa balanced diet, mtu yangu.
Ah,
So like bro, mi sikuchochi, tulikuwa kula hivyo.
Ulikuwa somea wapi?
Hiyo siwezi kushow, hiyo sikuambia hiyo.
Ugali na mbosho.
Ugali, mbosho na greens, like zimemixiwa, like si ati separate separate hiyo.
Sasa hiyo ndio nakutoka nyama sasa.
Eh, sasa si beans, hiyo ni protein. So mtu yangu, so this day, so ndo ilikuwa ina bamba kwa sababu ukitaka kukula ugali tamu, ile ugali ya mbogi ni tamu, but unataka kuongeza chakula ingine tamu, unakimbia wafao, unaenda unashika chuma, upigwe top layer.
Najua rada.
Unajua ukipigwa top layer ugali ni tamu na hiyo ni niko na mafuta. God damn, uko on.
Sasa wewe tulia ni sasa.
Kwanza nikupe story yangu.
Kuna day fulani tulikuwa Sasa unaona sasa skuli yetu hiyo ndio ilikuwa mtindo.
Lazima tu uchukue top like.
Okay, kwanza ukiwa form 4 ukose top layer, upate tu umeona uko na top layer, unamnyang'anya mzee.
Msee, sasa wacha nikumalizia yangu. So si hii siku fulani tulikuwa tumeendea top layer sisi wote. Kwanza nakumbukaga hiyo time mode alikuwa chemistry, mtiaji sana.
Tomba.
Mali huko mi sijui. Anyway, barikiwa sana, ulikuwa mode wetu
Mi yangu sibarikiwe.
Alikuwa dem, alikuwa mode wetu wa CU CA, Catholic Association.
Mi wangu, ah, wangu. Umenikumbusha mbali.
So hiyo time alidelay, but kasema hakukaa sana, tukatoka sisi hao. Sasa si tulikuwa tunakulia sahani zingine za aluminium, but zetu hatukuwa tunaprovidiwa na shule. So ulikuwa unajibaia. So mi nilikuwa na kingine kaboli hivi.
Mali yako hiyo.
Hiyo ni yangu. So mode akiwa class na amewahudhi, ulikuwa unachukua, unaanza kuongesha, either unaangusha kijiko ama unaanza kuongesha nini.
Najua hiyo rada, najua hiyo rada.
Alafu sasa unaona ungewahi rule ilikuwaga aje? Kama unataka kusurvive kukula food, kosa sahani, but kijiko usiwahi kosa.
Kikaa kuna kitu moja high school nayo wewe unajua kawe ni master wa hizi vitu na wewe.
Usiwahi kosa. Shule yenu mlikuwa mnahitaje vijiko?
Maspeda, speda.
Si tulikuwa zita mashini juu hiyo vile hiyo kula kitu fanya.
Unajua msee, unaweza kuwa na kijiko na uende tu kiuma kwa beshte yako.
Eh, na utashiba.
Sahani, so unajua sahani na ukose kijiko lazima ugojee msee ya Unajua tena masaa.
Yeah, true, true. Na si kila msee atakupea. Sasa unaona ukikosa kijiko, unajua rada ilikuwa gani?
Ati, mimi nakuwa na ugonjwa.
Uko na kijiko yako, alafu unajua vijiko ziko of different types. Kuna yenye ni aluminium, yenye iko stainless steel, like ni light, na kuna ile ngumu. Tukipata yenye iko light, better ni kunje ikae sura mbaya, bora unaona hapa hivi place yetu nakulia iko on. Unaona ikiwa hapo hivyo iko on. Wewe hadi tuseme umeandika jina, umeandika Mejja huku nyuma, nimekuja nimerotate hiyo kitu, imeshika kapati ka kushika kako hapa na pati ya kukulia iko hapa hivi. Unitishe kijiko, nakwambia shika kijiko yako, utaendaje kula kitu kayo? Mi ninataka kudishi. So this time mode akakujanga akadelay, so si tukaenda kitchen. Kwenda kitchen kama kawaida tunasaviwa. Kwanza big shout kwa huyo kuku wetu wa high school, alikuwa toa mkoro, alikuwa mdeli.
Mi ni master hapo na Tiger man.
Walikuwa wadeli.
Nyinyi wawili hao. Hao nao. Hadi unaona wasi wote walisomea chuo lilisomea. Hakuna wazai fulani wawili au wawili tu hivi wakiwa kaunta moja hivi. Juu sasa sisi tulikuwa na kaunta nne. Form 1, form 2, form 3 na form 4. But kulikuwa na time tulianza, kuna time form 4 walikuwa nachukua kaunta zote. So unapata kama uko kwa laini ya msee mwingine, si wa mama, si master ama Tiger, msee, hakuna kitu utakula hapo.
Hii, kwani nyinyi mlikuwa group of schools? Usikii yetu Mko na hadi counter, bro, musikii yetu
Group of schools wapi? Au sinaambia mlisafiwa nje.
Yetu ikuwa nje, yetu ikuwa nje.
Wewe hadi hawana heshima ya mbosho yani.
Tulia, tulia, wacha nikupee. Ilikuwa ina bamba. Cheki, ilikuwaga Tulia, unacheki, ilikuwa grill iko hivi, kitchen iko the other side.
Kula mbosho.
So sufuria zote ziko the other side, but kuna grill iko hapa hivi. So mna queue nje like hivi, unaekewa food hapo ukiingia DH. So hii day si tukaenda tukaqueue. Kwanza mi nakumbukanga nilipatanga nimetolewa timing juu tofle hakuna, so inabaki makula kenye iko na Sasa tukienda, so like ninaona wasee, unajua sasa kuna of course kila place kaa kuna place kuna food, kuna ekago ile place yenye wasee wamaliza, si kila msee umaliza keroma.
Msee, survive.
So kuna ile ndoo yenye huko imewekwa ya kumwaga food. Nikiingia DH napata hii ndoo imejaa na siku ugali hata inaga, unapataga tu zile ugali zimeungua.
Sasa hii ni ile day ya githeri sasa.
Hii ni siku ya ugali, nakupea story ya ugali, what happened hiyo siku. So nikapata, ai, kuni rada, kuni leo ikiroma iko aje? Unaona ever hiyo bini ya kuweka hizo food imeba ai, siku ya ugali Tuesday na Thursday ungepata tu labda ile siku, unaona siku za kufungua shule kila msee ameshiba.
Kiasi, kiasi. Ah, unajisikianga tajiri kwanza hiyo masaa.
Hiyo siku, but uki nini unapataga maybe ni ugali ilikuwa imeungua ama beans ama masukuma hivyo, but hiyo siku ugali zimejaa hapo hadi sasa ni ndoo mbili sasa zinawekwa food. Niko like, kwani hii food ya leo iko aje? Na usisahau hatujachelewa sana, so ni wale wenye walikaa top zote wamemwaga hapo. But nikiangalia naona wasee wanakula, but hawana ile furaha yenye inakuwaga ya ugali. Sasa mi nikaingia, nikaenda nikakaa kwa benchi yangu, mi naanza kusosi. Msee, hii kiroma inaonja, kuna venye ilikuwa inaonja.
Nika sasa ndo kaanza kurelate na the reason mbona watu wanamwaga. So at that time wase unajua, of course kila shule, high school haikosagi wale wase wenye useti.
Ay, mandom.
Ukosagi wenye useti.
Purura.
So hiyo time I guess sikuwa najua dio harufu. Nilikuwa nasikia kila msee anasema, "Hii kitu inanuka shada."
Ah, ilikuwa high school ulikuwa unajua harufu ya bangi?
Eh, mi sikuwahi jua. So alikuwa anasema hii kitu inanuka bangi, kitu inanuka, like mi hadi sijui ni nini inanuka, but kwangu mi nilikuwa nasikia ikinuka.
Msee, wewe ni church boy.
Ushiweka sufuria kwa jiko, unasahau kuweka kitu, venye hii ungo inanuka. So ilikuwa inanuka hivyo, but wase wanasema ni ya gode. Mi nikauma, nika like, walai kuna venye iko, hadi sikumaliza, nikamwaga. The whole school ikamwaga sasa keroma sasa yote, like unaona food yote ilikuwa imesaviwa, wakamwaga na zingine zikamwagwa hadi chini sasa kuonyesha hadi mbona hii food imepikwa hivi.
Mbona?
Of course teacher on duty, unajua hadi sisi tulikuwa wasimamia teacher on duty juu lazima hizo high school inakosagi vichwa ngumu. So teacher on duty akakujaga akauliza, "Mbona mnamwaga chakula chini?"
Ma bad head.
Tukamwambia chakula ionji vizuri. So ikakaa kaa ni commotion, like kila msee hajadishi na hajashiba, tunataka food.
Hapo mnge strike. Hapo mnge strike.
Mode akakimbia kwa Orinzi akamwambia aje, Orinzi kwanza hiyo siku akuaga, so ni Depa alikuaga. Depa akaambiwa, kitchen nikaa food iliungua na hawakusema, so mastude hawakuli, wamwaga food yote hiyo time yote. Like unaona kutoka hapo, so si tulikuwa unaenda lunch for 40 minutes, mnadishi, after hapo mnaingia mnaenda maybe preps ama nini nini. Hiyo time bell ili ring, hakuna mse aliingia class.
Sasa mbona nilikuwa njaa kwanza?
Tulikaa nje. Sasa mnapiga kelele, so Orinzi akakam akatuita hapo hivyo nje, akatoa, before hadi akam tukaingia class. Sasa tuliingia ka class, mode ve alikujaga tukatoka. Sasa kuna huu mode fulani wa Gedhafu alikuwa amekuja, alikuwa anasema, unajua mamode wa hesabu wanakuwaga wakiana, lazima afunze, wewe utake kusoma ama ni bora yeye asifunze.
Vile wanakuwa kiere tu nayo wanakuanga nayo.
So I remember kuna
Kwanza wewe mwalimu ulinifunza hesabu wewe.
so kuna mode
Form 4 huku nifanyia mzuri.
so kuna day fulani kuna boys fulani alikujaga na alibebanga ugali hiyo venye imeharibi hiyo ina nini, akuja akaichapisha kwa blackboard, like ona blackboard venye iko, akaipigisha kipachi na kikakaa hapo hivyo, kikastick tu hapo hivyo. Aisi mode wa Githafu anakuja ati kufunza, si tukaingia class kwa sababu tunajua kile tumefanya kwa board. Si tukaingia tukakaa chini tukatoa.
Sasa mlikuwa na medi reaction ya
Tulikuwa tumemedi nje, sina kushow venye bell ili ring, tuirudi kwa classes, but hatukuingia ndani, tulikaa huko nje place parade hukuwa hapo nje.
hapo.
So mode yetu akakuja akatuambia tuingie. Sasa juu tulikuwa unajua boys Kenya tuko form 3 hiyo time, tuko form 3.
Hiyo time mlikuwa form msee mngezua.
Sasa usikii hiyo time tukajua si already tumeshajua kuna boys amefanya kimasaka huko kwa board, so hata huyu mode hawezi funza. Ai, like hiyo obembe ilikuwa bigi kwa ukuta.
Hebu ulikuwa umeta sembe ubembe.
Tukaita sembe.
Enye kila shule nayo wanakuanga tu na jina zao.
So mode alikujaga ile design, akakuja akatuambia tuingie sisi wote hadi madem, tukaingia vizuri, tukamedi, tukatoa hadi mabooks na tukakaa vizuri.
Hakuwa ameona hiyo ubembe.
Ako sasa sisi tumeingia sisi wote, si anangoja ana confirm kila msee ameingia.
Oh.
So si anapata ako nje, so si anafungua mlango anashangaa mbona hii class imetulia hivi leo.
Sasa yako nje.
So si anapata kila msee amemedi, kitabu ya hesabu iko hapo, mem amemedi. So si akafunga mlango hivi, kuangalia hivi kwa board, kiugali kibazenga kiko hapo.
Sema ubembe vile ulikuwa unaisema msee.
Usikio bembe ilikuwa bazenga. Akakuja akatuambia,
Ubembe na mbosho.
akatuuliza, "Who did this? Mnaweza angalia msee mseme ni nani?" Hakuna msee ana nini. Akasema, You weren't going to tell me who did this." Tukasema hakuna msee anaongea. Ayu mode akachukua boys fulani, unajua kwa class akosagi mnyonge,
Yaani aliendea tule.
akosagi mnyonge. So mnyonge akachukuliwa, akaambiwa toe hiyo. Si tukazua tukamwambia usitoe. Huyu boys akapigwa pressure, ikabaki ameichuja. So
Sasa endo alipanguza sasa.
si ni kuing'oa tu, si kupanguza.
Ele tulia. Najua mi hii time yote najua ni ile yenye imechapanishwa hivi ikaangusha.
Si ile kupakwa hivi, ile kuchapa ina stick. Ushaipata kijama ya matope ikijengwa venye upigwa hivi plaster hivi, so ilikuwa imechapishwa hivyo.
Hey. Yeah.
Usikia kaambiwa itoe, so ilikuwa nikaa anatafuta kitu aifanye hivi itoke, ikaanguka. Ilikuwa bazenga bro. So
Lakini wewe mjamaa na alibeba ufala. Mimi na singetoa.
Sasa ni wale wanyonge tu na wanataka kusoma. So hata hakuna
Oh, wale machopi, wale wanatokanga kuwa machopi.
Leo so boys akatonga hiyo kitu. But hakuna sasa juu already sasa hiyo plan 1 ishakuwa ishatolewa hivi.
Ishaharibika.
So tukajua tukaambiana aje hatusomi. Mode amefunza huko, amefunza huko. Mi nani? Kwanza mi nakumbukaga nilikuwa huko kiti ya nyuma. Kwanza huyo mode nakumbukaga alikuwaga Alikuwaga ameniambianga aje, mi nilikuwa nalala kama mwenda wazimu.
Backbencher. Unakaa tu. Hiyo sura yako inakaa usingizi.
Kiradhi nilikuwa tu nalala tu kama mwendawazimu. So hiyo time nilikuwa nimelala huko nyuma venye hiyo nini ilianguka, mi nikasema kama kawaida. Mi nikadoze. Juu mode alikuwa ameniambia, George, each and every time nikikuja hii darasa yangu usomagi, ni kulala tu. From today henceforth maisha ni yako.
Hebu kutulia kwanza msee.
Ukiniona
Tulia, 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 tulia msee. Mlikuwa class moja na madem.
Si ndio?
Endelea.
Lili najua inakuuma. So like ananiambia
Mi ni umi juu. Unalala, so ungekuwa hapo unajipiga hapo mistari ama mko mnakalishwa the same ama mlikuwa mnakaaje?
Mimi nikikupea story yangu, like mimi unajua mi nilianza kujua story ya super ati kuna kitu ya kukatia super after high school. Mi nilikuwa focus na vitu zingine different sana na magoshodo. So mi ngoja story yangu iishe ndo unipe yako. Mi nilijiekeleaga juu alikuwa ameniambia anytime nimeingia hii class from hapa juu nako hiyo time ilikuwaga nilikuwa form 4 third year, third month, third term. Sorry, third term. So akaniambia unaona kutoka hapa hivi kuendelea, ukiwa niona kwa klasi yangu usikie utasoma ama ukae, ukisikia utalala we lala.
We lala.
Ai, mimi nilijiekeleaga hivi. Mimi nikalala hadi nikangorota.
Utambui.
Kuamka sasa unajua juu mimi nimelala mbele yao wase. Napata mbugi ishajieke.
Atumelala mbele.
Mimi na usingizi nikijiambia like kuna ile position nikwambia position nilikuwa natumia. So hiyo position ilikuwa gasiloka iko hivi. Nikijiekelea hivi. Mimi nilikuwa na feel nikitaka kujua usingizi inakaa, nilikuwa na feel kana anguka. Like as in umelala hivi.
Unasikia hivyo tu.
Unajua mind yako kuna venye inaweza kuambia unaanguka but uanguki.
Aje niambie hivyo.
We basi we uko dunia nyingine. As in ukiwa umelala hivi, unaweza kuwa umelala hivi but mind yako inaweza kuwa iko somehow haiko focused, as in inaweza kuleta kwa kitu kingine kuonyeshe. Uje yote ukiwa kwa kitanda unaota kama unaanguka.
Ay, mimi ndoto zangu msee hadi nakuona nakumbukanga kwani.
We unafaa uchunguze. So mimi nilikuwa nakaa hivi nalala, the moment hiyo kitu imekaa hivi nisikie naanguka basi.
Unajua usingizi imekaa.
Najiekelea. I'm serious.
Sasa hadi una change posture.
Ai, mimi si nilikuwa nalala hadi hivi. Unaona ile ya kulala hivi, unalala hivi ukiwa umeweka hivi na mimi si mimi naambiwa na mode ni baridi.
Nalala ndio posture.
Niko nasonga nayo. So hiyo like venye tu tuli nini hiyo class veidisha hivi, Prince akakujaga. Akatuita sa
So model alienda kwa seti.
Si model alimaliza class yake.
Sasa niulize, sasa alimaliza class yake tena rinsi akaingia juu.
Prince hakuwa history ki happen. Nikakwambia ni Depa alikuwa. So Rinsi alipiga simu akaambiwa aje, hebu come shule nikaa kuko na kangori.
Kazogo.
Si akakujaga. So after hiyo class ya Githafu venye model alimaliza akaenda, Prince aliita the whole school. Usisahau kuna next lesson nafaa iendelee, but akasimamisha akasema the whole school ikam kwa parade.
Sasa nyinyi mko njaa.
Kuruka.
Mzee mgezoa.
Sasa ubode Prince akatuambia aje, kuna some vitu zimehappen huko chini, na najua mjashiba, ni makosa tu kidogo imehappen and juu ya hiyo tumewapa sadla sukwa.
Sasa mnasukwa hapa sasa ni kusukwa mnasukwa.
Sasa huyu Prince alikuwa ametusoma design hadi alikuwa anajua design ya kutusweet talk. Unajua tu alituingiza box aje.
Kaka tu mzae.
Anajua aliingia alituingiza box aje. Alituambianga now because it happen hivyo, kwa leo mtasoma hii class. Tulikuwa na 3 classes.
Sasa mlikuwa mmetoka saa ngapi?
Si ilikuwa, si nilikwambia after lunch tukaingia Githafu, so tulikuwa tuingie class nyingine, alafu short break kiasi, alafu tuingie nyingine, alafu tuende game sasa.
Short break.
So akatuambia mtasoma hiyo class ya pili, alafu hiyo ingine msisome. So muende kaa games, alafu mshinde tu nje huko ni nini. At that time
Msee, mnashinda nje na mko njaa.
sasa si it's better ushinde nje.
Ah, uongo.
Kusoma.
Check hizo dirisha zingekuwa chini msee.
Sasa tukaambiwa mshinde nini, alafu games time ikifika mta break mwende home. So lakini alitusuka akatuambia aje, for that, si nakwambia ilikuwa Thursday, akatuambia kutoka kesho tuta compensate leo. So Thursday
Friday sasa
Alisemanga itakuwa so Friday tukakula githeri. So Saturday hatuingii shule na Sunday. So Monday akasema Monday tutawapikia ugali ya compensation ya hii siku. Unasikia siku mbili hivi, Monday, Tuesday mnakula ugali, alafu mwingie githeri.
Nakwambia naona hiyo sasa hiyo, lakini uzuri, unajua uzuri ni nyinyi mlikuwa day school. Mse ingekuwa high school boarding, dirisha zingekuwa chini man.
Yeah, boarding ina make sense.
Kama shule fulani hapo lilionanga mchango ni wapi huku waliharibu man.
But sasa
Ile serious wakaingia hadi kwa bazaar. So umesikia story ile, story yao ile?
Hiyo shule walichachisha, ulichekia walikuwa na kigonyi. Alikuwa Alikuwa anapiga donuts na nini na Scania yao.
Kadere. School bus.
Like yeah, unaona ya boarding school ina make sense venye mnaweza strike.
Mi hiyo ndio juu nakwambia usikie.
But day school
Sasa mimi nakwambia kama ingekuwa kama ni sisi hivi hatungeendelea.
Yeah, because unajua nyinyi mko ile time yenye si tunajua tutaenda home.
Mko closed, mko enclosed. Nyinyi mtaenda home udish area yenu.
Na nyinyi mnajua mtaenda home after maybe a couple of months ama a week.
13 weeks.
Unaona? But yetu sasa unajua yetu ilikuwa tulikuwa calm kwa sababu tulikuwa jua hata tumebakisha only hours tuende mtaani.
Kai. Kadela.
Plus alafu kila siku tukienda mtaani home ungekosa mbalu ati unaenda unaenda unabuy tu ma KDF nini.
Kadere yako huku. Tundunya hapo.
So unaona Ndo maana hatukuvuruga hivyo.
Nyinyi mlikuwa on. Mngeleta zogo.
But ka ingekuwa boarding school. Yeah, hiyo naelewa.
Hiyo dirisha zingekuwa chini. Juu mimi nakumbuka kuna time rinsi ilikuwa tulikuwa form 4. Tulikuwa tumebaki ama tulikuwa mse lizard ilikuwa kwa chakula. Lizard.
Ilianguka hiyo time ama ilipikanishwa mlipewa nyama?
Mi sijui, mi sijui. Sasa wase wako juu. Mi ilikuwa siku ya githeri sina psych. Kasema sana naendea kula nini? Mi nikachukua tu kijiko yangu kawaida.
Kwa mfuko ndo kichana chana.
Mfuko ya nyuma. Bado hadi sijachota, si niko sasa daro zetu sasa zilikuwa huko chini, sasa mnapanda juu ndio muingia DH.
Yeah.
Sasa kuingia tu hivi, mi kuingia tu hivi, watu kelele.
Rada.
Kelele. Nashangaa rada. Kumbe huyo msee aliekewa chakula hivi, chakula yake ilikuwa na lizard. Akaangusha chini.
Wa.
Akaangusha chini hivi. Msee, sasa si ndio hiyo sasa.
Wait, hebu ngoja kwanza nikuulize, hii lizard ilikuwa alive ama ilikuwa
Mi sijui, mi iliangushwa tu chini. Mi najua sasa mi ni yule, mi naye shule mi nilikuwa hype master. Mi naye
mnatupikia je chakula na mjusi?
Tumezoa, lakini sasa hapo hutaki kuchachisha juu nilikuwa bado na tu mistake nimefanya fanya. Hiyo ungeshikwa area.
Kuchujwa.
Sasa mimi niko hapo backmanyu hapo, oh, ya, oh, ya, oh, ya, rada bana mnatu au. Oh, sasa wengine sasa hao watu wameshika moto ni aje? Wameshika moto, wameshika nari, wameshika nari. Depa si akaitwa. Ni depa alikam, depa, walikuwa depa wawili, tulikuwa na depa wawili.
Shuleni kulikuwa depo wawili.
Tulikuwa na depa, shule
Kwani mlikuwa population ya watu wangapi?
15.
1500 ama 1500? Najua yetu ilikuwa 420.
Juu kama nikikumbuka form 4 yetu tulikuwa to 323.
Sasa the whole school yetu ilikuwa na watu 420.
421.
Kuna difference, bro.
Sasa utulie sasa nikwambie. Sasa si hiyo day. Sasa depa akakam wakiwa watu wawili wakaanza kusukana. Unajua tu vile wanasukana. Ati depa ni mtu akukuja anachukua. Tulikuwa na depa wawili. Wa academic.
Siniambie ni kitu nafikiria.
Tulia, acha nikwambie. Academic na administration. Sawa, administration akachukua sahani akasema hii chakula si mbaya.
Si ndio hiyo nilikuwa nafikiria.
So tulia sasa, hii chakula si mbaya. Akachukua sahani akajaziwa. Akaekea, akakula, akakula, tumwambia wewe kula tu. Wewe kula. Huyu mwingine wa academic ni mjanja. Huyo mjama, huyo anakuanga mjanja. Yeye akuli. Akaacha huyo mwingine akule. Juu ndo anakuwa na amejaza tu kierere. Mwalimu alikuwa na kierere kwanza. Mimi siwezi kudanganya. Msee unaona lizard alafu unaenda unakula. Na najua sasa alichotoa hiyo ya juu akasema niekeni hiyo ya juu. Academics akatulia huyu akule. Akula, akakula, akakula, si mjamaa akaanza kukohoa. Tukachachisha. Ai, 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 we, sasa una hadi bado ni kwenda anaenda.
Akaanza kukohoa.
Tukachachisha, akaanza kukohoa. Sasa ni kunyonga, alikuwa amenyonga.
Oh, lakini sasa nyinyi mkaitumia kaa kuchachisha.
Kajua, why?
Hii ndo tunaitumia.
Ah, alikuwa anataka kutua. Ni hivyo. Hadi miskuli huyu. Sasa tepa wewe mwingine akaendanga akakaa akarudi. Sasa huyu mwingine ameacha tutoka. Ah, mzee tulikataa. Na hiyo masaa next tunafaa kwenda lab man, practicals.
Na mjadishi.
Hatujadishi. Chakula tukaambiwa hii nayo haiwezi. Mwagwe. Hii ingeendelea hivi ni vile hadi wasio hiyo siku alikuwa hawakuwa na psych. Ingeshika moto hivi. Ha.
Yeah. High school.
Vitu chini.
Hadi mi huona chaos mingi zi happen, utaisikia kwa day school compared to boarding school.
Boarding school na unajua msee sasa huko ni kaa home, huko ni area.
Limitation, ni kaa kajela fulani.
Huko ni si ati ni kajela, ni hiyo ni jela fulani tu iko.
Lakini
Lakini sasa unajua huko sometimes kunakuanga na mazuri na mabaya.
Kila place ina unaona hakukosagi advantage za day school na nini.
Hakuwezi kosa. Zinakuwa na standards. Hivyo sasa. Sasa sisi unajua sasa sisi tuko form 4 man. Wasikia watu wengine ati mimi yako tulikuwa na boeka na watu wanataka kwenda kusoma masaa fulani. Yaani masaa mko nje mnataka kwenda kusoma. Sasa mimi nilikuwa nataka hiyo time.
Ama mnasikia tu mode tu ni time ya PE, mode anauliza twende nje ama mtasoma.
Wazibu tu.
Ndumakuwili tu inatoka tu na huko tu inakuja inaambia ati tusome.
Ai. Mi acha
Kwanza watu wawili wakisema tusome, mode hata asikizagi hao wengine.
ni hivyo. Ni hivyo.
Cut.
Lakini sisi sasa 4N, the great 4N.
Unasikia tusome.
4. Hii. Ilikuwa inafika masaa ya PE hadi before hiyo mode atoke, before sasa unajua tulikuwa tuna sisi tulikuwa lesson moja, alafu PE, alafu sasa break. Sasa hawako wanatupea, walikuwa wanatupea hiyo iko karibu na break, ndio mtake your time, ndio mjiprepare mrudi form. Sasa sisi huyo mode akiwa daru tunaanza kutoa shati. Msee, kuna fala fulani si aliamua ati yeye atoi, yeye atoi.
Ai.
Cheki alipiga ngoto.
Toa, tuende unabaki kifaa nini?
Sasa mode ako hapo hivi. Hapo hivi. Mzee, aliwango, alifunuliwa. Nikasikia, unajua sasa mimi ubaya yangu tena mimi nilikuwa tu na tabia mbaya nikaekangwa mbele man. Vitu zote mzuri zilikuwa zinanipita.
Ile tulikuwa
Nilikuwa nimemel hapa mbele hivi tunaangalia hivi na mode.
Mode ati mode hata akispit tu hivi anayo anatembea.
Najua sasa sisi tulikuwa tumekaa watu watatu. Loka tatu, mimi ndio wako katikati. Sasa huko mabeshte zangu au mabackbencher man wako fiti man wanachachisha, yani nasikia tu mtu aliyeko ngoto.
Ko.
Mimi naangalia nashangaa.
Uko lakini ilipita aje?
Ai, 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 ai. Lakini hiyo high school class yetu hatujai miss nitangu aje.
Enter.
P.
Oh, P, P, P.
Kuna vitu mimi sijai miss. Enter nilienda hadi yote. Form 4. Si.
Ulitokea yote.
Ai. Mzee, kaka kuna mtu alikuwa anapenda entertainment. Mimi nakwambia nilikuwa hype master, nilikuwa scout command, nitangu aje soloist. Nilikuwa yani mimi sikuwa na kaka kuna
Watu priorities tu fulani tu wa kutembea tembea.
hivyo sasa zaka unaona kaka kuna kitu mimi naweza ambia tu mjamaa tu yeyote tu anataka kufanya kitu, courage.
And yeah.
Courage inaweza kuchukua. Basi wengi wamesurvive. Hii si kitu ya kitu mingi, courage. Ukiwa tuna courage hivi unawabeba wote.
Kako confidence. Ukiwa confidence yako iko strong, unapiga kila kitu.
Ai. Jitu lenye misuli tinginyi. Wewe ukisikia hivyo, ai.
Kanigeje.
Huyo mjamaa
Si tuikatie hapo. Naona ni 6 inaenda.
6. God.